Yes, we are here Salma Collection, the good and quality service ndicho kitu tunazingatia. Sasa leo bwana, katika section yetu ya The News with Salma Collection tunaenda kuangalia juu ya swala zima la jambo gani ambalo binadamu analikosa linalopelekea yeye kufanya mambo tofauti na mlivyokubaliana au kufanya mambo tofauti na inavyotakiwa. Kwa hiyo kabla tujaendelea na somo letu la leo, nilikuwa naomba usubscribe channel yangu kwa ajili ya kupata masomo mbalimbali yanayohusiana na maisha. Yes, karibu kwenye kipindi chetu cha The News with Salma Collection. Leo tunaangalia lile jambo au lile swala ambalo binadamu analimiss linalopelekea kufanya mambo tofauti na tulivyokubaliana au tofauti na inavyotakiwa. Kama tunafahamu, kama tunavyojua kwamba binadamu katika maisha yake anafanya mambo mengi sana yanayompelekea yeye kupata kipato chake. Kipato kinaweza kupatikana kwa njia nyingi sana. Wengine wanapata kipato chao kupitia utaalamu, wengine wanapata kipato chao kupitia kazi hizi za kitaaluma, professional work, mfano mwalimu, daktari, mwanasheria na kadhalika. Lakini inawezekana mwalimu, daktari, fundi au hata mtaalamu fulani anayefundisha jambo fulani akafanya jambo tofauti na vile inavyotakiwa au akafanya kitu tofauti na kinavyotakiwa, au mfanyabiashara maybe akafanya tofauti na vile mteja anavyohitaji. Kwa mfano, inaweza ikatokea mfanyabiashara akatumiwa pesa ya kununua kitu fulani na mteja, mteja akaamini kwamba yule mtu atamtumia kile kitu, lakini mwisho wa siku yule mfanyabiashara hakufanya kama vile inavyotakiwa. So what we miss? Tuna elimu, tumesoma, tuna elimu za maendeleo, tuna elimu za fedha, tuna elimu za utaalamu, tuna elimu za ufundi na tunafanya shughuli mbalimbali. Why we are doing different? Kwa nini tunafanya tofauti na makubaliano? Kwa nini hatufanyi vile inavyotakiwa kufanya? Kwa hiyo kuna kitu ambacho tuna miss, kuna kitu ambacho tuna miss, na ndio maana tunafanya hivi tofauti na vile tulivyotakiwa kufanya. Mfano, leo hii kuna matukio mengi ambayo yanatokea katika jamii zetu. Unakuta daktari anafanya mambo tofauti na miongozo yake inavyomtaka afanye. Mwalimu anafanya tofauti na miongozo yake inavyomtaka afanye. Hivyo hivyo wanasheria, mahakimu na watu wengineo. Why? Kwa nini wanafanya hivyo? Sasa katika kipengele chetu cha The News leo tunaangalia sababu ambayo inapelekea watu wengi kufanya mambo tofauti na makubaliano, na sababu ni kukosa elimu na imani ya dini zao husika. Kama tunavyokubaliana, binadamu anapata elimu mbalimbali. Tunajikita sana katika kuwasomesha watoto wetu, tunapambana sana katika kuhakikisha kwamba watoto wetu wanasoma katika shule mbalimbali, wanapata elimu, wanapata ujuzi, wanapata ufundi, wanapata mambo mengi sana, lakini mwisho wa siku watu hawa au watoto hawa wataenda katika utendaji. Kama umemsomesha mtoto wako uandishi wa habari, basi mwisho wa siku anaweza akaifanya ile sekta ya uandishi wa habari. Umemsomesha mtoto wako ualimu, mwisho wa siku ataenda kuifanya ile kazi ya ualimu. Umemsomesha mtoto wako udaktari, mwisho wa siku ataenda kuifanya ile kazi ya udaktari. Sasa kazi zozote zinakuwa na miiko, zinakuwa na taratibu zake. Sasa kwa nini anafanya tofauti? Mwalimu anabaka, daktari yeye ndio wa kwanza kutoa mimba. Tukienda kwenye wanasheria, sheria wanazitafsiri tofauti. Tukienda kwenye upande wa majaji, hawaamui kama inavyotakiwa, wanafanya tofauti. Kwa nini wanafanya hivi? Wanafanya hivi kwa sababu wanakosa elimu za imani ya dini zao, wanakosa elimu za imani ya dini zao, kwa sababu ninachokiamini mimi, binadamu ameumbwa duniani, lazima awe na mwongozo wa dini ambaye itamkataza kwamba hiki anatakiwa afanye, Hiki hatakiwi kukifanya. Sasa tunapojikita katika kuwasomesha watoto elimu ambazo hazitakuwa na kumjenga katika imani, kuishi kwa kufuata taratibu, ndiyo ninajua kufanya hivi, lakini nikifanya hivi dini yangu hichi kitu kinanikataza. Sidhani kama kuna mambo mengi ambayo yangekuwa yanatokea katika jamii zetu. Watu wengi tunafanya mambo tofauti kwa sababu tunakosa imani. Imani ya dini zetu ni msingi mkubwa sana katika kufanya mambo yetu kwa ufanisi. Kama wewe ni daktari, kama wewe ni mwalimu, utakaa utajiuliza, mimi ni mwalimu, nimepewa watoto hawa niwafundishe, lakini mwisho wa siku watoto hawa natakiwa niwafundishe mambo yaliyokuwa mazuri. Watoto hawa sitakiwi kuwafanyia mambo ambayo ni mabaya. Why? Kwa sababu kesho nitaulizwa na Mwenyezi Mungu, nilipewa kazi hii na nilitakiwa nifanye hivi, lakini sikufanya kama vile inavyotakiwa. Mimi leo ni daktari, nimepewa kazi hii, nimeisomea kazi hii na ninaweza kuifanya kazi hii, lakini siwezi kufanya hivi kwa sababu imani yangu ya dini hainiruhusu kufanya hivi. Kwa hiyo kitu ambacho nasisitiza leo, umuhimu wa imani ya dini katika kufanya mambo katika ufanisi ni kitu cha msingi sana cha kuzingatia. So kipengele chetu cha The News with Salma Collection leo tumeangalia kwamba kitu gani tunakimisi kitakachokupelekea wewe kuto kufanya mambo kama inavyotakiwa. Salma Collection, see you the next level. The good and quality service ndicho kitu tunakizingatia.